Katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby, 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 Ruby.
Okay, lakini sio mwenyewe kwa nia
Unataka kurudi kijijini na kuuliza? Unataka kurudi kijijini na kuuliza? Unanivuruga sana wewe. Si ndio? Mjinga kabisa kabisa. Nitakurudisha nyumbani mpumbavu wewe.
Lengo langu nataka Dar es Salaam nzima iwe hapa. Vitongoji vyake vyote tuwe navyo hapa.
Napenda sasa nitaibiwa.
Kwa upande wa kuepuka hapo, nahisi kama hili swala la mapenzi ni janga la dunia nzima. Hakuna mtu ambaye hajapitia mapenzi au kupitia maumivu ya mapenzi, hata kama tayari kishayavuka maumivu, lakini aliyapitia.
Maana ni mwahidi baada ya muda nitampelekea hela yake.
Niondolee ujinga mimi saizi.
Sema kuna issue moja zimeingiliana. Kwa hapa nilipo naenda chap mara moja kwenda kumcheki yule mwamba. Naenda kuchukua afu fresh mimi nitakuvutia.
Ah, kuchukua tena mshikaji wangu? Wewe ushafuata, nigee basi huo mzigo mshikaji wangu.
Sikiliza, tumecheza issue nyingi sana. Kwa uaminifu tuendelee kuaminiana kama hivyo. Mimi ninavyokuambia kwamba sio muda mrefu mimi nakuvutia waya.
Ah, sitaki univutie. Wewe nigee hapa hapa mshikaji wangu. Sasa hivi lasi mbona hivyo rafiki yangu? Wewe nigee bwana. Wewe nigee mzigo wangu mimi nisepe. Unajua bwana masuala ya kazi tusiharibiane. Tumeshafanya kazi nyingi mshikaji wangu, au uongo?
Sasa ni kweli, sasa sikia, tusicholeshane kwa vitu vidogo.
Sasa Ah, tucholeshani mshikaji, ndio hivyo. Yaani ndio ukweli. Wewe unaelewa maisha rafiki yangu mwenyewe na familia. Kwa hiyo nigee changu.
Wewe vipi hapo?
Fresh vipi kwani?
Kama kawa.
Naona kama kawa. Unaelekea wapi wewe?
Wewe kuniuliza mimi naenda.
Tulia wewe, acha mapepe. Kaa kimya, kaa kimya. Tulia, tulia.
Panga baba.
Tulia. Tulia wewe.
Panga, oya, natulia oya, panga. Baza panga hiyo.
Weka pembeni. Weka pembeni hapo.
Na wewe blaza
Weka pembeni. Weka pembeni hapo.
Blaza
Tulia. Afu nabisha. Tulia. Pumbavu nigeuka.
Tulia basi. Oya nageuka panga hilo lakini nageuka panga hilo.
Geuka, geuka. Simama, simama. Vua shati. Vua shati. Fanya haraka. Leta mapepe hapa nyinyi mtoto akishua nyinyi. Achia. Pumbavu wewe. Una chochote? Tambaa. Tembea. Kenge nini? Ah. Sisi tunapenda kazi kazi.
Kuna watu kama wawili hapo, naenda kupitia, napitia pale. Kwa mwisho wa siku mimi fresh, mimi nakupa mbona haki yako.
Ah, mimi nigee changu sasa hivi mshikaji wangu. Jamaa kashanipigia simu, shongeenda kwenye simu, mzigo ashakupa rafiki yangu. Kwa hiyo rasi wewe nipe hiyo 50 rafiki yangu.
Ni kweli, ni kweli. Labda tu cha msingi hapa, labda ningefanya kitu kimoja. Kwa sababu hapa nina hii. Chukua kwanza hii.
Ah ah. Ah. Hii sio 50,000, nigee 50,000 yangu.
Naelewa, ndio maana mimi ninavyokuambia kwamba chukua kwanza hii.
Ah, mimi siwezi kuchukua sana. Chukuaje hiyo rafiki yangu? Mbona sio makubaliano? Yaani wewe nigee 50,000 yangu mimi nisepe.
Ndoli tusifanyiane hivyo.
Hamna rasi bwana, rasi hamna rasi bwana, unazingua bwana, sio makubaliano rasi.
Mbona vitu vidogo hivi?
Tumefanya kazi nyingi rasi. Sasa mbona hivyo tena tunaharibiana sasa hivi?
Sasa hii michomesho.
Wewe unataka tugombane huku mwishoni bwana rasi?
Issue iko pale pale. Hakuna kitu kilichoharibika na hakuna hakitoharibika chochote. Tumecheza issue ngapi? Tena dili kubwa.
Sembuse shilingi 50,000, situanze kucholeshana na nini kwa shilingi, kwa hela ndogo elfu hamsini.
Sio hela ndogo. Sikiza nikwambie mshikaji wangu. Unajua shida nini? Mimi sikuelewi. Kama vipi tuongozane tuende ofisini kwako kanigee hela yangu. Yaani mimi sikuelewi. Unajua sikuelewi?
Ni kweli, lakini ungenipa muda kidogo ili
Hamna cha muda mshikaji, wewe twenzetu kule ofisini kwako kanigee hela yangu.
Sawa, nishajua.
Kwanza samahani kwa muda wako. Inawezekana nikakupotezea muda wako kidogo hapo, lakini unajua nimekuja hapa Shemina. Kama mtu mzima nimekaa, nimefikiria, nimeona hivi penzi letu kwa nini lilikufa kirahisi rahisi? Na kwa nini tuliachana tu ghafla tukaachana? Kwa hiyo nimejiuliza, nimeona bora nije kwako. Turudiane.
Wewe wa kuomba kurudiana na mimi? Sitaki kusikia neno kurudiana. Sitaki kukuona katika macho yangu. Sawa? Sio wewe wala yule mtoto wako.
Hebu nisikilize. Unajua yule ni mtoto. Alafu of course yule, yani mimi nimeachiwa na marehemu dada yangu. Sina pa kumpeleka, afu ndo furaha yangu. Kwa hiyo muda mwingine analopoka lopoka tu, ule ni utoto. Na ndio maana nasema wewe urudi pale ukiwa unakaa pale atapata malezi bora. Kwani
Kama huyo Firdaus ndo sitaki kabisa kumsikia. Yaani mtoto ambaye hana heshima, hajui thamani ya shangazi, hajui thamani ya mjomba. Unamhesabia kuna mtoto?
mtoto bado yule.
Unataka kurudiana na mimi? Chukua mtoto wako urudisha ulipomtoa.
Oya fresh.
Sawa, tusikilizie kidogo, basi ngoja niongee na
Poa.
sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Nisaidie kama 400. Yaani namaanisha 40,000. Sasa nisaidie 40,000 mwanangu. Baada ya muda mimi nikipiganisha ni mazingira fresh, nitakubania tu sasa.
Haina noma sana.
Poa. Si unajua nimebanwa kinoma hapa.
Ndio hiyo. Tunafanya kweli.
Poa fresh. Poa.
Sema nini mwanangu? Fresh mwanangu.
Basi sawa, haina shida mama.
Kwa ndo hivyo rafiki yangu. Sema nini rasi? Kunjua moyo.
Basi fresh. Mbona safi tu, hakuna kesi wala nini.
Fresh.
Sasa nampeleka wapi yule mtoto? Unajua nikwambia kitu, yule mtoto nini? Mtoto wa marehemu dadangu na nimeachiwa na tulikuwa wawili tu. Mimi na marehemu dadangu. Sasa mimi nampeleka wapi? Ndo furaha yangu, ndo mtoto wangu na pale kama namuona kama ni dada yangu niko naye.
Mpeleke hata makaburini kamweke. Yule si anajiweza, peleka.
Siwezi bwana. Usinifanyie hivyo bwana. Hebu usinihukumu kama vile labda nimefanya dhambi kubwa ambayo labda nimekunya hata msikitini labda siwezi kusamehewa. Maana ndo dhambi ambayo mtu hawezi kusamehewa.
Unalewa, unajikojolea, unazalilika, mimi nakubali kuungana na wewe.
Mimi nishaacha mambo yote.
Wewe utulii, ufadhiliki, ukibebwa ubebeki.
Ndio maana nimekuja kwako, naomba tuachane, niturudiane bwana. Mimi sipendi. Ona ninavyokonda hivi, turudiane.
We, naona unachelewa. Hem. Rudi, naomba ondoka, ondoka.
Ona basi.
Ondoka. Na nikikuona tena umerudi hapa, rudi kwa jibu hili.
Hebu
Umeshamtoa mtoto wako na ushachana na kimada chako.
bado, hebu ngoja, hebu nisikilize, naomba nisikize kwanza.
Ondoka.
Hivi ni nini nimetoka? Sasa naondoka.
Yaani usiniforce kufanya kitu ambacho Mungu mwenyewe hajui nini nitakufanya. Naomba ondoka.
Sasa naondokaje mimi sijaelewa.
Na nisikuone tena kurudi hapa. Iwe mwanzo na mwisho wako leo.
Brenda, nadhani hata ukitizama vidole vya mikono yangu havipo sawa. Kuna virefu na pia kuna vifupi. Na hivyo ndivyo tulivyo binadamu. Kuna waliojaliwa kipato ambao wana kipato kizuri sana katika maisha yao, na kuna wengine ambao wana mionekano mizuri ambapo akipita popote pale lazima mtu mtizame kutokana na muonekano wake, ni wenye kuvutia kwa kila mtu. Lakini kwangu mimi iko tofauti. Hivyo vyote kwangu havipo. Sijabarikiwa muonekano na pia sina kipato kizuri ambacho kinaweza kumridhisha mtu ambaye namhitaji. Laiti kama ningekuwa na kipato kizuri, nafikiri labda hiyo ningekuwa ni njia rahisi sana hata yawe kunifikiria kuweza kuwa na mimi.
Madam, hivi huu ni utaratibu gani wa kazi? Inakuwaje nimeweka pesa zangu kwenye akaunti ya Mr. Peter, Nimetuma vijana wamekuja mmewatimua. Mr. Makakala, hii ni staili gani tunafanya kazi?
Mr. Makono, utaratibu wetu sisi uko vile vile na wala hakijabadilika chochote kile. Tatizo lipo kwako wewe.
Tatizo gani tena madam?
No, Mr. Makono. Calm down bro. Issue ni kwamba kuhusiana na pesa, kwenye kweli taarifa tunazo. Umetuma kwenye akaunti zimeingia. Na Boss Peter akatuambia kwamba ukija wewe tukwambie kulingana kwamba alikupatia mzigo miaka 4 iliyopita, ukuingiza pesa. Na akawa akikupigia simu unaingilia kushoto, unaingilia kulia. Sasa akawa anatafuta namna ya kuweza kuipata pesa yake, akawa amekutafutia timing kweli umeingia. Sasa kadai kwamba ili tufanye kazi inabidi uclear kwanza lile deni, then ndo tukae chini tufanye kazi my brother.
Mr. Makono, pole sana kwa tatizo lilokukuta. Taarifa zako nilizipata tayari, ulikuwa umeshaingiza pesa kwenye akaunti ya Boss Peter. Nilishindwa jinsi gani ya kusaidia, lakini usijali, malizia lile deni lilobaki ili tuendelee kufanya biashara zingine. Biashara bado nyingi sana za kufanya.
Yeah, ni hivyo my brother.
Basi poa.
Karibu Mr. Makono.
Ila nakuomba Brenda, wewe ni mtu kama mimi, naomba kidogo uwe na moyo hata kidogo wa huruma, kwa kuweza kunipa nafasi hata kidogo tu ya kuwa na wewe, japo hata kwa kunidanganya tu. Nidanganye hata kidogo tu, niambie tu basi nimekukubali kuwa na wewe.
Samahani. Babe. Poa, vipi? Yeah, uliniambia leo una ratiba ya kuja. Okay, sawa. Nikupikie chakula gani? Yeah, juisi ipo tayari. Usichelewe. Si unajua nilivyokumisi. Kumisi sana. Zawadi yoyote tu, si unajua mimi sichaguagi. Poa, nakusubiri.
Ah, kacha. Shwari ni aje?
Safi vipi?
Kama kawa eh?
Kama kawa.
Bomba.
Niambie.
Da, fresh. Eh, bwana kacha. Kuna mzigo nimepiga hapo kati. Nilikuwa nataka nijaribu kuona namna gani tunaweza kufanya mambo yakawa sawa. Nafikiri nimekuletea. Si unajua katika harakati za kutaka kuweka mambo kuwa sawa.
Au sio? Unyama mwanangu.
Maana nikiangalia nyonyo pale huko hayuko poa.
Hii tunaingia mjini vizuri hii kazi. Hizi hela.
Sitaki hela nyingi mwanangu.
Niambie.
Yeah. Fanya mazingira, ingia mjini, niletee chochote kitu. Mimi utanikuta kwa nyonyo pale.
Au sio?
Eh, wewe njoo nyumbani kwa binyonyo pale nini? Mimi utanikuta pale.
Matabu.
Ukifika pale sio ndimu. Kisundwa.
Au sio?
Eh.
Hamna shida, naelewa mazingira. Safi.
Joni Joni usifeli basi.
Poa poa.
Au vipi?
Sawa sawa.
Poa poa.
Poa mwana.
Sitaki kuamini macho yangu. Sikutegemea kukutana na ipepo saizi hapa.
Shoga yangu. Kama hivyo unavyopishana naye hata kuaga jaga. Majibu aliyoyasikia kutoka kwenye hii simu kama ondoke mwenyewe.
Au mwenzetu tushaanza kumuelewa?
Samahani. Tangu lini mimi nikamuelewa huyu mtu?
Yaani ungejua jinsi gani nilikuwa simpendi. Nikimwona tu yani mudi yangu yote inakata.
Kwani amekufanyaje? Mbona unamchukia sana?
Yaani sio kumchukia tu, simpendi. Na haya mambo kuja kuja humu ndani itafanya na mimi ndani kwako nitakuwa si.
Tusifikie huko bana. Huu ni mwanzo tu. Unajua mtu siku zote anapokuwa anataka jambo lake atalifuatilia kwa muda mrefu, lakini najua atachoka kwa sababu hamna matumaini yoyote ninayempatia.
Wa kuchoka nani? Huyu sijamuona wa kuchoka. Kwa sababu mazingira nyinyi wenyewe ndio mmeyatengeneza, hayakuja na kuondoka. Ila angekuwa kwangu mie, subutu hapa angepona kama kituo cha polisi. Wewe endelea kukaribisha maskini nyumbani kwako.
Bana, tuachane naye. Si tunaenda na ile ratiba yetu.
Kuhusiana na swala la ukarabati pale ofisini, kila kitu chake kipo sawa, bajeti zake. Kwa cha msingi sasa hivi siku mbili hizi madam inabidi ukae standby kwa sababu ya ukarabati. Kwa hiyo mzigo wote ofisini utoke nje, maana kupunguza movement pale ofisini. Alafu yule jamaa wako nani yule?
Mr. Makono boss.
Mr. Makono, vipi?
Mr. Makono alikuja ofisini pale na akaamaki sana juu ya umekuingizia pesa na mzigo hamjampatia. Tukawa tumemuelewesha kwamba aliwahi kuchukua mzigo maana ya kuingiza pesa. Kwa hiyo tukamwambia kwamba hela aliyoingiza imefidiwa kwenye mzigo ambao aliochukua bila kulipa malipo. Kwa hiyo akaondoka akaelewa, na tukamwambia kwamba ili afanye kazi na sisi inabidi amalizie pesa, then tukae chini tufanye biashara upya.
Sasa yule kama yule na mteja mwingine yeyote anayedaiwa pesa akija kununua mzigo mwingine, sio deni libaki. Inakatwa kwanza pesa yetu, tunaangalia kiwango gani cha pesa ambacho kimebaki ndo anapewa mzigo.
Sawa boss.
Nadhani kwa hilo tumeelewana.
Ndio.
Madam, natakiwa tuwe makini sana, uongeze umakini pale ofisini.
Sawa.
Maana sasa hivi serikali iko macho sana. Serikali iko macho sana. Vijana wengi wamemwagwa, watu ni wengi.
Ha, mwenzangu vipi? Mbona tusalimiani?
Vipi kuhusu nini? Na salamu inahusu nini? Unajua unazingua sana. Alafu mke wangu, wewe ndio mtu wa kunisapoti mimi katika mambo yangu. Wewe kwani kila siku yani unaniignore mziki, yani acha mziki, acha mziki. Na haijaishia hapo sasa. Wanakuja rafiki zangu hapa. Oh, msije kumuulizia Aleki, sitaki mfanye mambo yenu ya mziki. Wewe mziki wangu mimi unakuhusu nini wewe? Mimi si nishakukataza. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mwanamke mzuri ni yule anayesapoti kazi ya mume wake. Lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuniignore. Alafu mimi sijui sasa kwa nini unataka nini kwangu? Eh? Niambie basi unataka nini? Inafika kipindi mpaka mtaani huko watu wanashindwa kuja kunisalimia hapa nyumbani kwetu kwa sababu yako. Akija hapa anakuwa kama amekutana na jini. Unawazingua, unawakera, yani ovyo ovyo. Mimi sielewi unataka nini? Mimi sijajua mpango wako nini sasa.
Ni kweli boss, maana hapa juzi kuna mtu alikuja, wote tulimtilia shaka.
Sasa cha msingi cha kufanya pale, kuanzia pale ofisini kwako, frame 10 za kushoto na frame 10 za kulia na frame 10 za mbele, sawa, tunatakiwa tuwe makini nazo sana. Kama kuna biashara yoyote mpya ambayo inaanzishwa maeneo yale, sawa, au kijenge chochote kipya cha watu kinaanzishwa maeneo yale, tunatakiwa utoe taarifa madam. Nadhani kwa hilo tumeelewana.
Sawa boss.
Sawa.
Ndio.
Vipi mzee mwenzangu?
Safi, vipi mzee?
Shwari, eh?
Afande Mtikimbe alinipigia simu.
Anasemaje?
Kuna mchongo alinipa. Anasema serikali sasa hivi wanafuatilia sana issue zetu. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana. Tena tuwe makini zaidi ya sana.
Sawa, kwa hilo nadhani tumeelewana. Sasa cha msingi hapa kilichobaki ni kuelekeza macho yetu yote kwenye miradi matawi yani. Kuongeza matawi. Na jamaa yetu mmoja kule Sinza amehitaji naye awekewe ofisi kule ili biashara nyingine ziweze kuendelea kule.
Niko tayari sasa, tunaweza tukaondoka.
Hauko sawa. Hatuwezi kwenda hivyo.
Asante sana.
Usijali.
Vipi mpaka sasa hivi? Halo. Mke wangu. Halo mama.
Oh, nakuja na wewe.
Vipi?
Vipi nini?
Mbona kama sielewi elewi ndani?
Uelewi kitu gani?
Wewe unaona pako sawa kweli?
Ha? Mimi naona kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo sieni sijakuelewa wewe hilo swali lako.
Mbona vitu vimepelea?
Hivyo vitu kwanza vimekuja kuchukuliwa na watu wa vikoba huko.
Watu wa vikoba. Yaani watu wa vikoba wanahusiana nini na hivi vitu?
Kiufupi tu labda nikwambie. Nilichukua mkopo kwenye vikoba huko. Na leo ilikuwa siku ya marejesho. Kwa amefika hapa mimi sina pesa. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka hivyo vitu kwamba ndo nimeweka kama vidhamini kwamba sijui ndo wakija hapa sina hela, waje wachukue. Kwa hiyo wamefika hapa sina hela, wakabeba. Nimewacha waende navyo. Sasa shida hapo iko wapi?
Nipo tayari.
Oh, wow. Oh, umependeza sana. Ila unajua unapokuwa unatoka yapaswa kuwa makini ukiwa unavaa, kwa sababu si unajua kule tunapoenda na watu wengi. Tuondoke.
Ni kiasi gani hicho mpaka wanakuja kuchukua vitu?
Nilichukua 500,000.
Mama, sasa kwa staili hii kweli tunaweza tukapiga hatua? Kama tunapiga hatua mbele 10, afu tunarudi nyuma 20, kweli tutafika?
Kwa staili hii. Unauliza kwa staili hii. Staili gani haswa yani? Eh?
Kila siku sisi ni watu wa kwanza moja.
Tena usitaki kabisa kunipanda kichwani. Unafika hapa unabadilisha badilisha tu mada, si ndio eh? Unahisi kwamba nisingejua hizo issue zako za vimada huko nje? Eh?
Kimada?
Yaani nakuona unaingia hapo unajifanya eti mambo sijui makochi, sijui vitu vimepelea. Kimepelea kitu gani haswa? Eti mambo ya kupiga hatua. Nani ambaye anastahili yani kumuuliza mwenzake kama tutapiga hatua? Wewe ambaye una wanawake huko nje au mimi humu ndani?
Sijakuelewa. Kimada yupi? Lini ushawahi kusikia mimi na mwanamke nje?
Kwa taarifa yako, yule mwanamke wako uliokuwa naye pale nimemuona, sawa eh?
Lakini mama, yule sio mwanamke wangu. Na wala sina mahusiano naye.
Unahisi mimi ni mtoto mdogo au mimi ni mjinga? Na ambapo huna aibu mwanaume wewe. Yaani huna hata mshipa wa aibu hapo ulipo. Unaenda kusimama na mwanamke mchana kweupe kabisa. Una akili wewe? Hiyo issue mwanamke wako nishaijua. Na ninakuambia hivi, uachane naye haraka sana. Yaani usitake nitibue majini yangu yalipokaa. Sawa wewe? Huyo mwanamke achana naye haraka sana. Sitaki kusikia maneno yako. Na wala usitaki kunitibua saizi. Nimemaliza.
Mjomba, mjomba, amka.
Mama.
Mbona kama unaumwa?
Sio kama mwanangu naumwa.
Kwani unaumwa ugonjwa gani?
Sasa mimi naujua. Kasi vipi za shule?
Nzuri.
Unajua mwanangu kutoka na umelaza nje pale, ndio maana nimetulia, sinywi hata pombe sijakunywa, naumwa, sijisikii vizuri. Lakini leo nataka niongee maneno kiuchungu kabisa na unisikilize mwanangu. Unajua mimi nimefikiria hapa mpaka nimelala hapa, marehemu yangu ananijia sio ananiambia vitu gani, sio kuna vitu kaniotesha vingi tu. Yote kwa ajili yako. Kwa nini mimi nisimwite yule shangazi yako ulikuwa unaishi naye hapa akarudi tena hapa? Unajua shida yote tunapata tabu kwa sababu shangazi yako hayupo hapa. Mmegombana sawa, lakini achana yote. Bwana shangazi akarudi hapa, mimi nitakuwa naona kama vinauma.
Nimelala hapa ninaumwa tabani. Hata kama nife mjomba wangu.
Hapana.
Sasa nataka ukae arudi hapa. Mimi nimekaa nimenengeneka na kanazunguka mpaka nafuata viziwi, si nimeenda kwa bubu, nimeenda wanaanza teseka tuna mapenzi.
Arudi, lakini ana tabia mbaya, simpendi.
Wewe, Rubi, wewe. Hisia katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby,